Msikilizaji wa Noor FM Radio ambayo inatangaza moja kwa moja kutoka Mtoni Kidatu Zanzibar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, popote pale ulipo. Naamini kwamba uko vyema wa afya hapo ulipo nyumbani muda na wakati kama huu, ukiendelea kusikiliza Noor FM Radio, lakini pia tayari umeshatekeleza swala ya Ijumaa katika msikiti ambao umeswali siku hii hapa ya leo. Msikilizaji, ni kukaribishi katika kipindi kizuri cha hotuba yako ya leo, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Ijumaa majira na wakati kama huu. Na moja kwa moja kama ilivyo kawaida, basi tunapokea simu moja kwa moja mubashara kupitia 0778 93 39 26 ili uweze kutuambia umeswali msikiti gani na khatibu kazungumzia nini katika siku ya Ijumaa hii hapa ya leo. Langu jina naitwa Akbar Salumu, nikukaribishe sana sana sana. Kuna wageni hapa ndani unajua. Kuna wageni hapa. Kuna wageni lakini mmoja ndiye ambaye atazungumza kwa kile ambacho amekisikia katika hotuba ya Ijumaa hii ya leo. Na tutakwenda kuzungumza naye moja kwa moja mubashara kupitia Noor FM Radio ambayo inatangaza moja kwa moja kutoka Mtoni Kidatu Zanzibar, Tanzania. Msikilizaji, lakini kwanza nimkaribishe mgeni wangu, nifahamishe ni anaitwaje, lakini pia ametokea wapi, lakini pia atuambie ameswali katika msikiti gani na tuambie vile vile khatibu kazungumzia nini katika siku ya Ijumaa hii hapa ya leo. Naam, shehe wangu, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za muda bwana?
Alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha tukafika Zanzibar na tukaswali katika msikiti wenu huu, msikiti wa Sahaba.
Naam.
Alhamdulillah, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie ibada yetu.
Amin ya rabbil alamin. Na msikilizaji atakuwa na hamu labda ya kujua jina lako, labda unaitwa nani na umetokea wapi hasa?
Mimi jina langu naitwa Ahmad Hamid, lakini umaarufu wangu ni Amana. Watu wamenizoea kwenye mitandao Amana, na ukienda kwenye YouTube, ukienda kwenye Instagram utanikuta kwenye jina langu kamili la Ahmad Hamid. Ukienda kwenye TikTok utanikuta kwa jina la Amana. Kwa hiyo nimezoeleka kwa jina la Ahmad Amana. Mimi nimetokea Dar es Salaam. Asili yangu mimi ni kwetu ni Tanga, lakini mimi nimetokea Dar es Salaam na naishi Dar es Salaam.
Unaishi Dar es Salaam?
Naam.
Na umesema kwamba ni mwenyeji wa Tanga, labda umezaliwa Tanga ama pia nako umekwenda kukaa tu Tanga huko?
Nimezaliwa Tanga, nimekulia Tanga, maisha yangu yote Dar es Salaam. Nimekuja baada ya kuwa tumekuja kuhangaika. Fantashiru.
Barabara. Na umesema kwamba ni mwenyeji wa Tanga, labda Tanga ni kubwa pia, umetokea katika sehemu gani Tanga?
Mimi nimetokea Tanga katika kata ya Ngamiani, barabara ya 21. Kwa wale wenyeji wa Tanga maarufu, kuna msikiti pale wamezoea kwa jina la msikiti wa Ajib. Sasa nyumba yetu sisi tumepeana mgongo na huo msikiti.
Ala, umepeana mgongo hivi? Kwa hiyo huna shida ya kuswali hapo?
Hapo yani maanake ni kwamba siku ukiadhiniwa tuko msikitini.
Ala, ukigeuka tu hivi.
Kabisa bwana.
Na umesema pia kwamba ni kwa sasa upo Dar es Salaam.
Naam.
Na nimekuona umekuja hapa Unguja labda kwa safari zako ama kutembea ama namna gani?
Mimi nimekuja kwa matembezi. Nimekuja kwa matembezi, pamoja na kwamba hapa mimi nimekuwa nikija mara kwa mara kwa sababu nimekuwa nikishirikiana sana na taasisi ya Istiqama Alsafa katika safari za hija. Kwa hiyo mara kwa mara nimekuwa nikija na wenyeji wao ni wenyeji wangu ndio wao. Na jana nilikuwa na wenyeji wangu kina Hamiar, lakini leo mashallah niko na Alhaji Juma Manga ambaye alikuwa ni khatibu wetu leo katika msikiti wetu huu.
Unajua kipindi hichi ni kipindi cha hotuba yako ya leo, ni maalumu kabisa kwa siku ya Ijumaa. Labda sasa hebu tuambie sasa, labda umeswali msikiti gani na khatibu kazungumzia nini katika siku ya Ijumaa hii hapa ya leo? Karibu sana.
Mimi nimeswali katika msikiti huu wa Sahaba na khatibu wetu Alhaji Juma Manga, mashallah, Mwenyezi Mungu amlipe kheri zake.
Amin.
Hotuba ilikuwa ni nzuri sana. Hotuba yake ilikuwa inazungumzia ukumbusho kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, aya ya Mwenyezi Mungu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia sisi ya kwamba tuiogope sana siku ambayo tutakwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha kila mtu atalipwa kulingana na matendo yake. Hotuba hii inawagawanyika maneno mawili. Kwanza, Kuogopa, tunatakiwa tuogope siku ambayo maanake tutakufa, siku ambayo tutakwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Mwanadamu ukishakuwa umeshaondoka duniani, wewe ni kwamba sasa unaenda kukutana na Mola wako. Lakini pamoja na kuiogopa siku hii, Allah hapa anatuhimiza kwamba tujiandae na matendo yetu, kwa sababu Allah hatomdhulumu mtu yoyote.
Ndio.
Mwisho wa aya hii tutalipwa kutokana na matendo yetu. Sasa khatibu alitueleza kwa kirefu sana kuhusiana na jambo hilo, akatuhimiza kwamba tufanye matendo yaliyokuwa mema, tukiamini ya kwamba viwiliwili vyetu ni moja kati ya mashahidi wakubwa. Usione kwamba wewe utatoka utaenda kwenye kihoteli au kijinyumba, utajifungia, utazima taa, utafunga mlango, ukadhani kwamba wewe huna shahidi wa kukuona. Hawatokuona watu ambao hawakuhukumu, lakini yule anayekuhukumu ndio anayekuona.
Naam.
Na isitoshe wewe unatembea na mashahidi kama khatibu alivyotueleza kwenye aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia Mwenyezi Mungu amelizungumza hilo kwamba kifika siku ya Kiyama mdomo utafungwa, utakuwa huzungumzi, kisha utatoa ushahidi viwiliwili vyenu.
Naam.
Miguu itaeleza mimi nilikwenda mahali fulani, mikono mimi nilishika mahali fulani, kila kitu kitaeleza, mpaka utupu wa mwanadamu utaeleza kama uliingia katika sehemu ya haramu. Haya yote ni maneno ambayo alitueleza khatibu, na namuombea sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe kheri, na sisi tulioelezwa Allah ajalie yaingie katika vifua vyetu na tupate hofu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuyafanyie kazi na turudi kwake kama tulifanya makosa kama wanadamu.
Naam.
Khatibu alimalizia hili katika hutuba ya pili kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuita, ametuita kabisa Mwenyezi Mungu kwamba enyi mliofanya israfu ya madhambi, mliofanya madhambi kwa wingi, Allah akatuambia turudi kwake, yeye atasamehe.
Naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana sifa tofauti na sisi viumbe. Sisi hatusamehe, Allah anasamehe. Kisha Allah anageuza mabaya kuyafanya mema pale unapokuwa umeamua kidhati kurudi kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini urudi hali ya kuwa ni kwamba unajuta ulichokifanya, hutorudia tena ulilolifanya. Maanake sisi tuna tabia ya hatuwezi kutofautisha vitu viwili.
Naam.
Hatuwezi kutofautisha toba na istighfar. Siku zote watu wamekuwa watata katika jambo hili. Mtu anafanya uchafu akimaliza astaghfirullah, astaghfirullah, anaona yeye ameshatubia. Huku si kutubia, huku ni kuomba msamaha.
Na najua kabisa kwamba hili ninalolifanya Allah amelikataza, lakini anafanya, lakini baadaye anasema astaghfirullah.
Sasa astaghfirullah si kutubia. Astaghfirullah hata tukimaliza kuswali si twasema, kwani pale tukiswali tumefanya kosa gani?
Naam. Hamna kosa lilofanyika.
Istighfara ni mtu kuomba msamaha kwa makosa madogo madogo, kwamba mimi bwana nimeteleza bila kujua. Basi ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeye alikuwa katika siku moja anaomba istighfara mara 100.
Salam.
Ni kwa yale mambo sijui, pengine mmeteleza, mmesema vibaya, mmemuudhi mtu, mmefanya hivi, unaomba istighfar. Lakini toba ni mpaka mtu adhamirie kwamba mimi nafanya toba, na toba ina sharti zake, kwamba mtu ajute kile alichokifanya, mtu aache asirudie kile alichokifanya, mtu arudi kwa Mola wake, yani kidhati alie, aombe msamaha kwa Mola wake.
Ndio.
Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kutubia kabla ya kifo chetu.
Amin rabbil alamin. Sasa Sheikh wangu, unajua kwamba khatibu alikuwa ni Sheikh Juma Mmanga, lakini kama kuna watu ambao wanamfuatilia Sheikh Juma katika membari mbalimbali, amekuwa akitoa hutuba, basi imekuwa mwisho wa siku sasa kama ile hutuba imemgusa yeye ama imewagusa Waislamu, inakuwa hastahamili, anakuwa kama analia hivi.
Naam. Naam. Naam.
Labda hichi, labda unazungumzia nini kwa Sheikh Juma Mmanga?
Wallahi mimi nambashiria mema, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuambia siku zote twende kwenye husnu dhanna, twende kwenye dhana nzuri. Mimi naamini kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia macho yote siku ya Kiyama yatalia yote isipokuwa macho ya aina tatu. Sasa katika moja ya macho hayo ya aina tatu, Mtume amesema ni macho ambayo yalilia hapa duniani kwa hofu ya Allah.
Naam.
Kwa hiyo mimi namjua Juma Mmanga, mimi nimesafiri naye safari nyingi sana kwenda hija, mimi na yeye kwenda umra, na mimi na yeye Mwenyezi Mungu atukutanishe peponi, kwa sababu mimi na yeye urafiki wetu umeanzia ndani ya haram.
Ndio. Amin.
Tumejuana kwa sababu ya safari hizi za kwenda hija na umra.
Naam.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba analia kwa sababu ya khushui, analia kwa sababu ya unyenyekevu, analia kwa hofu ya Allah, na ndivyo ambavyo Muislamu anatakiwa awe. Mimi huwa namwadmire sana. Mimi namuonea choyo sana. Nikiona analia, yani mimi natamani niwe kile kilio chake na mimi nakifuatiza.
Ndio.
Kwa sababu kulia ni dalili ya uchamungu, kulia ni dalili ya imani, kulia ni dalili ya kujuta. Hizi zote ni dalili nzuri. Na Mwenyezi Mungu amlipe hivyo kutokana na nia yake.
Amin.
Ajalie kile kilio chake aliye duniani, akifika akhera Mungu amjalie awe mwenye kucheka.
Naam, amin. Mimi ni kushukuru sana kwa sababu kuna waungwana pia wanataka kuchangia kile ambacho umekisikia kwa siku ya leo, lakini mimi ni kushukuru sana Sheikh wangu.
Naam bwana, asante sana.
Jazakallahu khair.
Amin, amin.
Shukran sana.
Afwan.